Yo, mtazamaji wa VOT Media, Cheka Tu Kanti Tour iko Mwanza na sisi moja kwa moja tumeamua tuje hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya exclusive na kila mchekeshaji ambaye tunapata wasaa wa kuzungumza naye. Mbele yenu tupo na mwana kabisa, comedian ambaye anafanya vizuri sana kwenye platform ya Cheka Tu, au sio? Anaitwa Juma Jicho. Hii Juma Jicho, kwa nini Juma Jicho bro?
Obviously kila mtu ana macho, kwa hiyo nimetumia kiungo cha mwili wangu kurepresent jina langu.
Majina yako kamili ni nani sasa?
Mimi naitwa Juma Bushiri Mshana. Jina langu la sanaa ni Juma Jicho.
Juma Jicho, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Moshi Kilimanjaro.
Juma Jicho ni Mchaga?
Hapana, mimi ni Mpare.
Juma Jicho ni Mpare.
Yeah.
Wanakufananisha sana na Diamond wa zamani. Kwa nini umesema Diamond wa zamani?
Sio kwamba wananifananisha. Kama wewe unaona sifanani naye, si unaona? Ila mimi sifananishwi, ni ukweli. Kitu ambacho nachokifanya kwamba nafanana na Diamond ni kuwapa tu watu, yani tunasema nini?
Unawafungua macho.
Unawafungua, lakini ni kitu ambacho ni ukweli. Ndio maana hata nikipanda stejini nikisema mimi ni Diamond wa 2009, hakuna mtu anashangaa. Ni vile vile.
Sawa. Bana, hebu tuambie game ya comedy sasa hivi inakuwa kwa kasi sana na watu wamekuwa wanafanya ubunifu wa kutosha zaidi. Wewe ni kitu gani ambacho unakizingatia sana ili uendelee kuwa kwenye mainstream?
Mimi ninachokizingatia ni consistency. Unajua comedy ni consistency. Unaweza ukachekesha leo, lakini unafanyaje ili kesho uchekeshe tena ili uzidi kuwa star? Kwa sababu comedy, stand up comedy haina ile star kusema eti mimi ndio top. Hamna. Ni nani ameamka siku ya leo ana material mazuri. Sasa yale material mazuri huwezi kuyapata kama huna muendelezo mzuri. Kwa hiyo consistency ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakizingatia, kwamba mimi napotoka kwenye show moja naamini ile show ishaisha, ila kuanzia siku ile naandaa show nyingine. Hata kama sijui nitapata show tarehe ngapi, lakini najua tu ikitokea show nyingine na inabidi nifanye vitu zaidi ya nilivyofanya leo. Ndio maana unahisi na naona ndo kinachonifanya mpaka sasa hivi niko kwenye peak.
Sawa sawa. Una show ambayo unatarajia kuifanya kesho. Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia VOT Media, ni kitu gani ambacho Juma Jicho amekiandaa na mtu akiikosa show ajue kabisa kuna vitu vya muhimu sana atavikosa?
Obviously, kwanza kesho nitakufundisha jinsi gani ya kuishi na 100,000. Yaani watu wanadharau 100,000, lakini kuna jinsi ya laki ukiheshimu unaweza ukamdharau mtu mwenye renji ukamtukania hata mama yake, yani kutokana na ile 100,000. Yaani kesho nitaongelea 100,000, pia nitaongelea umbali wa Mwanza. Unajua Mwanza ni mbali kiasi ambacho hata watu wanaokaa Mwanza vijijini pia wanasema Mwanza mjini ni mbali. Unashaelewa? Nitaongeza, yani kwa cha msingi tu kama unataka kujua kwamba comedy ya Tanzania sasa hivi iko Cheka Tu. Huo ni ukweli. Kwa hiyo sasa kama comedy ya Tanzania iko Cheka Tu na Cheka Tu wako Mwanza, we mkazi wa Mwanza unakosaje kuja kuangalia show ya comedy na unapenda kabisa comedy? Yeah.
Mwanzo kabisa tulizoea Cheka Tu ni Dar es Salaam tu, kama itafanyika Mlimani City, Millennium Tower, lakini sasa hivi Koi amekuja na hii ya Cheka Tu Kanti Tour ambayo show anaifanya mikoani. Unadhani ni kitu gani kizuri zaidi ambacho show hizi za mikoani zimekiongeza kwenye game ya comedy?
Watu wa mikoani wengi hawafuatilii Instagram, TikTok. Wengi sana sana, sio asilimia kubwa ambao wako huko. Wengi wanapenda YouTube sana sana na kwenye TV live. Kwa hiyo unavyokuta umekuja Mwanza kama hivi, unaweza kukuta kuna watu wanakujua wengine hawakujui. Sasa ikitokea wengine wanashangaa, yule Juma Jicho, wengine ndio wanauliza kwa nini nani? Huyu jamaa anachekeshaga sijui Cheka Tu, unajua ni. Kwa hiyo tunavyozidi kutembea hii mikoa, tukija kumaliza mikoa yote Tanzania, ina maana hata sisi comedian kuna sehemu tutafika kabisa unasema hapa sasa nikisema Tanzania wananijua, siongopi. Sababu siwezi ukaja ukasema hapa Mwanza wanakujua, lakini kuna watu hawakujui. Kwa hiyo lazima uje Mwanza uwaonyeshe kwamba hata kama mlikuwa mnasikia Juma Jicho ndio mimi na nimeperform mmeona, that is Juma Jicho.
Sawa sawa. Sasa Kago kaoa, we vipi?
Mimi mwenyewe nilishaoa kabla ya Kago. Nishaoa, sema sitaki kuiweka hadharani sana kwa sababu unajua sisi wasanii ifikie kipindi mambo yetu yawe secret. Unajua ukishakuwa msanii afu kila jambo lako liko viral, ina maana unawapa chance hata hao watu kukufuatilia. Kwa hiyo sisi tunaishi hivyo yani, hata kama umeoa unaishi hivyo. Ni wasanii wengi, unaweza kukuta hata Diamond ana mke lakini ni ngumu wewe kujua. Sasa ni mtu ameshajiwekea mazingira ya yeye kuwa na wachumba, mademu, kutengeneza karia yake hiyo uzidi kuzoea hivyo. Lakini ni mtu unaweza kukutana na familia yake kabisa. Au Alikiba ule unajua mke wake?
Unamjua mke wa Mario zaidi ya huyo Paula? Kwa hiyo unakuta alishaoaga huko kwao. Sasa hivi ameamua kutoka na Paula lakini ameacha mke huko kwao Kimbiji sijui wapi. Mbosso ametoka kwa pwani, unakuta ana watoto 6 aliacha. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza hizi brand sio lazima kila unapoenda mimi nimeoa, inamsaidia naye. Kwa hiyo mimi niko kwenye mahusiano kabisa serious ambao ni mke na mtoto mmoja, lakini mpaka kuja kuweka wazi sio leo, kwa sababu bado kuna vitu inabidi vifikie ili nikija kuweka wazi kwa jamii kwa mambo poa.
Sawa sawa, kwa kumaliza sasa unamwambia nini mtu wa kuhusu show ya kesho, yani ni kitu gani azingatie ili aweze kuwahi?
Kwa ujumla comedian wote wakubwa Tanzania wapo hapo. Yuko Steve, yuko Saidi, yuko Ndaro, yuko Leonardo, yuko Eliudi. Yaani comedian wote mnaowajua wanaong'aa kwenye mitandao wapo. Sasa we kama uko Mwanza uliishia kuangalia kwenye clip, ni wakati wako wa kesho ukishapata hiyo Pasaka uje kwa Tunze pale tukuchekeshe, si turudi zetu da. Ndio kilichotuleta.
Bwana, big time.
Obviously, you know. Kuna msemo wangu nampenda uende mjini kwamba ni dagaa. Ni kisambu hichi. Fatuma Selemani mchumba Rajabu. Kwa one time, one time.
Bwana, big time.
Mtoto wa kiume tunakuambia uje Mwanza kwa Tunza tukuchekeshe. Unakaa eti kisa ni Pasaka unaenda kumkumbatia mama, au sio? Ni dagaa. Ni kisambu hicho. Fatuma Selemani mchumba Rajabu.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.